Umesikia wapi? Eti kwamba Wizara ya Elimu ama tuseme serikali kupitia Wizara ya Elimu imepunguza karo.
Wow. Wow.
Mimi si kawaida. Ai, si kawaida.
Ukashtuka. Ukasema inatokea.
Nikasoma.
Imepunguza karo. Kwa hiyo wazazi, hela mnazolipa kidogo, sasa kuna kiasi fulani mtasave. Walimu wakuu sijui kama watafanikisha hilo. Atea, serikali kutangaza kwamba imepunguza karo is one thing. Lakini jambo la pili ambalo sasa ni muhimu zaidi kwa mzazi, ili mzazi aweze kufeel kwamba kweli serikali ilitoa tamko na tamko limezingatiwa, ni walimu wakuu kufanikisha hilo. Swali ni je, walimu wakuu hufanikisha?
Huwa tunasema Kenya nyingi, lakini utekelezaji. Tunauliza tu serikali itangaze kwamba imepunguza, na walisema imepunguza sababu mihula ni fupi.
Ni kidogo.
Swali ni watahakikisha utekelezaji?
Kwa hiyo lazima wafuatilie kwamba lazima kuwepo na mtiririko, lazima kuwepo na mpangilio kule kuhakikisha kwamba kweli hapa wanafunzi walikuwa wanalipa pesa kiasi hiki, sasa wamepunguziwa watalipa kiasi hiki. Walikuwa wanalipa pesa kiasi hiki, hapa wamepunguziwa watalipa pesa kiasi hiki. Ndio labda wazazi waweze kufeel hiyo effect ya ukweli.
Manake mara nyingi tumeona mwongozo wa karo, lakini ni shule chache ambazo hufuata mwongozo uliowekwa na serikali. Ni shule chache ambazo hupata sasa kuna mgogoro na mtafaruko baina ya wazazi na walimu wakuu, kwa sababu serikali imesema lipeni hivi, lakini ukifika shule unaambiwa okay, hiyo ilikuwa tangazo la
La waziri. Sababu unaambiwa siku zote wanakwambia hizi shule si sawa, shule ziko tofauti. Sikupenda, sikupenda. Tafadhali ni sawa. Waziri alitoa tamko, ndio. Akasema pesa ipunguzwe, ndio. Lakini yeye labda anakosimama ako na shule fulani akilini mwake.
Lakini
Hiyo ni tofauti sana na hii.
Unauliza mnataka S?
Ndio.
Mnataka
Mnataka remedial classes.
hapa motivation huwa 10,000.
Mnataka walimu waje darasani wakati wa prep, si watoto kwenda huko kusinzia kulala juu ya desk wakati wa prep. Tunataka walimu wa moja, mtoto akienda prep, mwalimu tayari yuko pale darasani.
Yeah. Hiyo ndio shule yetu.
Eh?
So waziri, ngoja. Hivyo tu Melody. Imetangaziwa wapi? Nairobi.
Nairobi.
Hii shule yetu ya tu, we are unique.
Eh? Uh-huh.
We are different.
We are different.
Yes.
That's why we perform. That's why we give you the A's.
Yes.
That's why you love when your kids come here.
Ongezeni.
Mfanye vile sisi hufanya ndo watoto wa perform.